Wakizungumza kwa jazba, madereva wa daladala wamelalamikia miundombinu mibovu ya kituo cha daladala ambapo hakitoshi kuegesha magari, na baadhi ya madereva wanalazimika kuegesha magari nje ya kituo na wengine kushusha abiria nje ya kituo, ambapo wamelalamikia askari wa kikosi cha usalama barabarani kuwakamata na kuwatoza faini za mara kwa mara, ambapo katika hali isiyo ya kawaida madereva wa daladala na makondakta wao wameonekana wakicheza mpira katika kituo kidogo cha daladala bila wasiwasi.
Kama watashindwa kuweka suluhu, na sisi hatutoendelea kutoa huduma yoyote ile ya daladala kwa Morogoro nzima, sio njia ya Kihonda tu, kwa Morogoro nzima hatutotoa suluhu yoyote mpaka waje tuongee.
Mgomo huo umeonyesha kuathiri wakazi wa manispaa ya Morogoro, ambapo baadhi ya wanafunzi wameshindwa kufika mashuleni na baadhi ya wafanyakazi kuchelewa makazini.
Tatizo ni usafiri. Hapa tunasubiri usafiri tuelekee makazini. Hawa wanafunzi pamoja na mimi tunaelekea huko huko, wana mitihani kwa sasa, lakini mpaka sasa hamna usafiri na hatujui nini kinaendelea.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Morogoro Bwana Saidi Amanzi akizungumzia mgomo huo amesema kwa sasa jitihada zinafanyika kwa kushirikiana na mamlaka ya udhibiti wa usafiri na majini na nchi kavu SUMATRA pamoja na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, ambao wanafanya jitihada za haraka katika kuhakikisha wanashughulikia tatizo hilo na kurejesha hali ya usafiri katika hali ya kawaida.
Unajua, katika madai yao yako madai mengine ni valid kabisa, ni sahihi. Sisi tumeyaona tuyashughulikie, ndio maana tunaita vyombo vyote vinavyohusika. Lakini mengine pia na wao wana makosa yao. Ndio tunataka tuitane hapa tuelezane hayo. Wito wangu ni kwamba warudi barabarani, waje wahudumie wananchi.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.